Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Niko na ujumbe hapa kwa Wakristo wote ambao wanamtumikia Mungu ama wale ambao wote wanamwabudu Mungu. Nataka niseme hivi kitu kimoja, na hii habari nataka ifikie kila mtu, ifikie kila mtu, hata yule ambaye hajaokoka pia mfikie. Yesu Kristo alikuja kwa sababu ya kuokoa wanadamu, lakini kuna Wakristo wengi ambao hao wameshikilia kitu kimoja, wanasema kwamba wanaweza kulewa, wanaweza kuzini, wanaweza kufanya dhambi kwa sababu washaomba sala ya toba. Sala ya toba haitakupeleka mbinguni. Sala ya toba haikupeleki mbinguni. Kitu ambacho kitakupeleka mbinguni ni kulinda wokovu, ni kulinda wokovu, kwa sababu Kristo wakati ulimpokea, sala ya toba watu wanaomba mara moja tu, lakini sasa imekuwa ni desturi kwa Wakristo wanatenda dhambi. Ukishawauliza wanasema mimi ni Mkristo, niliomba sala ya toba. Sala ya toba ikupeleke mbinguni. Kitu ambacho kitakupeleka mbinguni ni wokovu wako kuulinda. Kwa hivyo usitende dhambi wakati unajua kwamba wewe ati uliomba sala ya toba. Usizini kwa sababu uliomba sala ya toba. Usizini, usilewe kwa sababu uliomba sala ya toba. Bwana Yesu, kwa sababu kuna hata wazee makanisani wanaiba pesa za kanisa. Kuna wazee wako pale makanisani wako na wake wawili wawili. Kuna watu wako pale kanisani wanazini pale kanisani. So ukiuliza kwa nini mnafanya mambo haya, wanasema sisi tayari sisi ni Wakristo, sala ya toba tumeombewa. So jina ambalo umeitwa wewe, umeitwa Emmanuel, umeitwa Yosefu, umeitwa Mariamu, lile jina ambalo unalo la Kristo umebatizwa nalo, lile jina pia halitakupeleka mbinguni. Kitu ambacho nataka kuambia ambacho kitakufanya umuone Mungu ni kulinda wokovu, matendo. Ndio maana unasikia kwamba kila mtu atahukumiwa kulingana na matendo yake. Kwa hivyo nawaambia hivyo kwa sababu nawapenda sana. Jehanamu ipo. Jehanamu ipo, na jehanamu iliumbwa shetani na watoto wake. So natamani siku moja parapanda ikilia, ama siku moja tutakapoitwa mbele za hukumu, usiwe mfasi ama usiwe mmoja kwenda jehanamu. Kwa hivyo wewe mbona unanisikiliza sasa hivi, uko pale, wewe ni Mkristo uko kanisani, lakini unazini pale kanisani, unaiba pesa za wazee za kanisani pale kanisani, uko pale unasengenya wenzako, uko pale uko kanisani unafanya mambo yasiyompendeza Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Wagalatia 5:19 kuna maneno pale Paulo anayongea, matendo ya mwili ni dhahiri: usherati, ulevi, uchawi, fitina. So hivyo vitu kama Mkristo ukiwa na hayo matendo, basi mbinguni hautaenda. Utafanya kusikia tu mbingu watu wanaihubiri, utafanya kusikia mbingu kwenye maredio, utafanya kusikia mbingu tu watu wanaisema. Lakini nataka niseme hivi, ile dhambi unayofanya isikufanye ukakosa mbingu. Kwa hivyo kama ulimpokea Kristo ni sawa. Kitu ambacho kinataka si ufate ni wewe una ulindaji wokovu wako. Unaona sasa kazi kubwa ambayo Yesu ametuachia ni kulinda wokovu. Linda wokovu wako. Usikae tu pale ukajivunia na jina kwamba ulibatizwa, ukajivunia pale uliomba sala ya toba, ukajivunia pale wewe unaitwa fulani. Hilo jina litakupeleka mbinguni, kubatizwa nako kutakupeleka mbinguni, kuomba sala ya toba kutakupeleka mbinguni. Kitu ambacho kitakupeleka mbinguni, wakati umebatizwa, uko na safari ya kulinda wokovu wako. Linda wokovu wako. Na Mungu wa mbinguni awabariki na watende mema.